Hewa ya dunia.
Kwa hiyo hapo cha kujua ni kwamba uelewe namna ya kutafsiri ishara unazoziona.
Nyinyi ni asili ya kitu gani katika hizi asili nne, ili upate nguvu kutoka kwenye hizi asili. Kama ilivyo kwenye mimea, wana asili ya moto.
Tulia sasa, pumzika roho.
Tuchukulie labda mfano mmea X, unaweza ukakupa wewe ishara ya kukuonyesha jambo fulani kulingana ama kutokana na mazingira ambayo upo. Na mmea huo huo unaweza ukatumia ishara hiyo hiyo ambayo imetumia kukuonyesha hiyo jambo fulani kuonyesha jambo lingine kwa mtu mwingine.
Kwanza uelewe kwamba hicho ulichokizungumza kipo katika kile ambacho nilikisema mara ya kwanza, kwamba kila kitu unachokiona kina maana zaidi ya moja. Mmea au kitu chochote au mmea X au mmea Y, ukimuonyesha ishara mtu fulani, ina uwezo wa kukuonyesha ishara hiyo hiyo kwa mtu mwingine ikiwa na maana tofauti. Jibu ni ndio. Jibu ni ndio.
Kwa hivyo kila mmea una ishara moja, lakini wewe ndo unatakiwa kutafsiri tofauti kulingana na mazingira yako wewe. Au nimekuelewaje?
Kwanza nikisema ishara, maana yake ni alama au muonekano au kitu fulani, lakini matokeo au maana zaidi ya hiyo ishara zinaweza zikawa ni mbili ama tatu ama nne tofauti, kulingana na majira na wakati wa hicho kitu ambacho unachokiapply au unachotaka kitoe. Msingi wa swali ni kwamba pengine watu waelewe na wafahamu kwamba mmea mmoja au tuzungumzie mmea kwa sababu umezungumzia mmea. Mmea wowote unaouona katika ulimwengu huu unaweza ukawa na majibu yanayofanana au yakawa hayafanani. Kama vile ambavyo tunaona kuna baadhi ya mimea inatoa maua ya rangi tofauti. Unakuta mmea huo una maua yenye rangi nyeupe na mengine mekundu. Ni mmea huu mmoja. Kwa hiyo unagundua kwamba ndani ya mmea mmoja una uwezo wa kutoa ishara au alama tofauti. Na ukiona hivyo ujue hata majibu yake katika ulimwengu wa kiroho yanakuwa tofauti hivyo hivyo. Mmea mmoja una uwezo ukatafsiri kwa mtu kitu fulani na kwa mwingine pia kitu fulani, vikawa tofauti au vikafanana, kutokana na jinsi ambavyo wewe umeapply zile kanuni za ulimwengu na kanuni na sheria za universe.
Okay. Kwa hiyo hapo cha kujua ni kwamba uelewe namna ya kutafsiri ishara unazoziona kwenye mimea ama kwenye nguvu zozote zile za ulimwengu.
Ujue kwamba ukiona mmea fulani umeota wakati wa kiangazi, si mwezi fulani, wakati fulani, ujue unatafsiri nini, kwa sababu kuna mimea mingine haioti wakati wa masika, ina tafsiri zake. Kuna mimea mingine haioti wakati wa kiangazi, na ipo mimea ambayo inaota kote kote. Ipo kwenye kiangazi na ipo kwenye masika. Ipo elimu na maarifa yanayohusu mimea, na maarifa hayo wengi wao ndio wanajikita sana huko kwa hao wanaoitwa mahila au matabibu ama waganga. Wengi wanajifunza elimu ya mitishamba, mimea, namna ya kuitumia hiyo mimea na kanuni zake au sheria zake na utaratibu jinsi ulimwengu unavyotenda kazi. Kila mmea unaouona katika ulimwengu huu kama nguvu ya asili ya kiroho zimebeba kitu fulani katika utendaji kazi wake. Ndo tunarudi kwenye ile pointi ya msingi, kwa nini tushukuru nguvu za universe? Kwa sababu nguvu za universe Zinatenda kazi hadi kwa viumbe wengine tofauti na sisi binadamu, ikiwepo mimea. Kila mmea unaouona katika huu ulimwengu unasapotiwa na nguvu za asili ambazo nimezitaja. Nguvu za asili kimsingi ziko nne, lakini ya tano ipo. Ziko nne: maji, moto, ardhi na nini? Na hewa. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo kila unapouona mmea wowote una asili ya hizi nguvu nne. Aidha huo mmea ulioota, na natoa siri kubwa hapa, aidha huo mmea ulioota upo kwenye asili mojawapo katika hii asili nne. Aidha huo mmea asili yake ni moto, au aidha huo mmea asili yake ni maji, au aidha huo mmea asili yake ni hewa, au aidha huo mmea asili yake ni ardhi.
Tunaelewaje sasa?
Ehe, ndio maana nikakwambia. Naona hapo na wewe tunaelewaje sasa hapo? Ndio maana nikakwambia maarifa ya kiroho yanahitaji hekima. Kwa sababu nikikwambia ule mmea asili yake ni moto, ukaenda ukachuma bila kujua kanuni zake, bila kujua sheria yake, utakulamba. Unaweza ukakupiga shoti.
Na wale tunatembea njiani tumezoea kuvutavuta matawi ya miti, majani.
Usichumechume miti na kukaa tu kwenye miti bila kujua asili ya hiyo mimea. Kila mmea una nguvu yake na asili yake. Kila unachoona mmea, na mbona hii iko wazi, kila mtu anajua, isipokuwa sasa shida nyingine inakuja hapa, na niwakumbushe pia, kuna baadhi ya asili tamaduni zetu. Unajua watu wanakimbia sana asili, lakini kuna vitu vingi vinazungumza vya ukweli sana. Kila tamaduni au kila asili inakuaga na mti wake au mimea yake ya asili. Yaani jamii fulani wanatumia, kuna mmea wa asili upo tu, mti au mmea au kitu fulani wanatumia kwenye hiyo jamii. Kama ni Wairaki, kama ni kabila fulani, wanajua ule mmea una nini. Inawezekana ni mti fulani, wanaenda pale, kuna vitu fulani wanafanya, kuna kitu kipo pale tena kikubwa sana. Lakini pia ipo mimea ambayo mimi na wewe ni mashahidi, tembea huko misituni, tembea wapi huko kwenye, utaona kuna baadhi ya mimea wadudu wanaipenda sana. Wanaipenda sana, wanapenda. Kuna aina fulani ya wadudu, kama ni nyuki, kama ni wadudu, hawaishi pale. Yaani utawakuta tu, lakini mingine hawana habari nao. Lakini ule kwa nini? Hauna matunda, hauna nini, lakini wapo. Wako pale tu, yani wanazunguka tu. Ngoja niishie hapo, niishie hapo. Niishie hapo. Lakini ukweli ni kwamba binadamu mnatakiwa kujua nyinyi ni asili ya kitu gani katika hizi asili nne, ili upate nguvu kutoka kwenye hizi asili. Kama ilivyo kwenye mimea, wana asili ya moto, kuna asili ya maji, asili ya ardhi, asili ya upepo, na binadamu ni hivyo hivyo. Na
Kila mtu ana asili yake.
sisi ni hivyo hivyo. Kuna binadamu ambao wanazaliwa asili yao ni moto, kuna maji, kuna ardhi, kuna hewa. Kwa hiyo kama ukiwa ni mtu mwenye hekima za kiroho na maarifa ya kiroho bila kukurupuka, ukatumia akili, ndiyo pale ambapo utagundua kwamba kuna baadhi ya mimea mimi nikiitumia inanidhuru. Kuna sehemu nikienda nikashika kitu fulani kinaniwasha, au nikila kitu fulani mbona mwili wangu hauko sawa. Ehe, sasa hiyo ni dalili mojawapo ya kukujuza au kufahamisha hicho kitu hakiendani na wewe. Na ndio maana kuna baadhi ya mimea, au ukienda kwa waganga au ukaenda kwa nani akusaidia na kupa mmea fulani akatumia hivi na hivi, fanya hivi na hivi, wewe haikusaidii. Lakini akija mtu mwingine akaja akatumia ule mmea au akamsaidia kwenye huo mmea, unamsaidia, matokeo yapo. Sasa najiuliza, mbona huyu amepona, mbona huyu amefanikiwa, afu mimi bado?
Kumbe ni haviendani na wewe.
Kumbe huyo hata huyo mganga wako inawezekana hajui kwamba wewe asili yako ni ipi. Kwa hiyo inabidi ajue asili yako ili atafute mimea inayoendana na nguvu yako. Nimetoa maarifa haya jamani, maarifa ya kiroho haya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanashindwa kusaidika au kupata majibu Kama vile wanavyotarajia kwa sababu ya kushindwa kujua asili zao. Na hapa tunabidi tu tuwekane wazi. Kuna watu tunapitia changamoto za gesi tumboni, kuna watu tunapitia maumivu ya kichwa, kuna watu tunapitia miguu kuvimba, maradhi fulani fulani tunayapitia. Ni kwa sababu hatujajua vitu muhimu vinavyoendana na sisi. Shumelewa? Lakini unakula, mfano wewe kila siku unakula ugali. Ugali wewe ni yani kila siku unakula ugali, si kweli uongo? Lakini ukweli sio kila mtu anatakiwa ale ugali. Sio kila mtu anatakiwa ale hicho unachokula.
Na mwenye kupaswa kula ugali ale.
Ale. Sasa ndo pale sasa unaanza kuona matatizo yanaanza kutokea kwa watu, mnaanza kwenda kukimbizana kwa waganga, kukimbizana hospitali, mara umerogwa, mara hivi, mara hivi, mara kichwa kinauma, yani mambo yanakuwa mengi. Kumbe kuna vitu wewe hukupaswa kuvitumia. Mfano, unaenda kuchukua li perfume kwa sababu umeipenda tu kwenye harufu umeivuta, unajipuliza tu perfume. Pff. Je, hiyo perfume uliyoipuliza, asili ya hiyo perfume umesoma vizuri kule nyuma hiyo nani hiyo perfume? Isome maelezo yake pale. Imetengenezwa kwa nini? Kwa kitu gani? Kama ni mjasmini, kama ni nini? Yaani usome pale ni mti gani, ni material gani ametumia kutengeneza. Kwa hiyo unaweza ukajipuliza perfume ambao material yake sio yaendani na asili yako. Yatakuchanganya, ndo pale unaanza kusikia majini yameanza kupanda kichwani, mara vitu gani, mambo kama
Hewa ya dunia.